Kwa nini niko leo mbele yenu tarehe ya leo? Niko mbele yenu kwa Watanzania nikija kwa swala muhimu sana wakati tukiingia uchaguzi wa serikali za mitaa. La kusikitisha, chama cha Tanzania Labour Party tunaingia serikali za mitaa kwa masikitiko makubwa kwamba hatuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, hatuna mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party. Toka marehemu Augustine Lyatonga haage dunia 2022 hatukuwahi kufanya uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti. Sio kwamba hatukuwahi kufanya. Tarehe 6 mwezi wa 3 2023 tuliitisha uchaguzi mkuu wa kujaza nafasi ya mwenyekiti, na aliyeitisha uchaguzi huo alikuwa ni Mkadamu makamu Zanzibar kwa kushirikiana na katibu mkuu Richard Lyimo. Wajumbe wa mkutano mkuu walipofika Dar es Salaam kutoka Tanzania bara na visiwani, tarehe 7 tunaenda kufanya mkutano mkuu. Ule mkutano ukaahirishwa na Richard Lyimo. Tulikuwa na wagombea watano. Wagombea watano ambao alikuwa ni Richard Lyimo, Engineer Ivan Maganza, Kinanzalo Mwanga, Habu Changawa, Stanley Ndamugoba. Kisa cha kuahirisha ule mkutano ni kwamba Richard Lyimo alitaka achaguliwe peke yake, kinyume na demokrasia ya Tanzania kwamba mtu anahitaji yeye achaguliwe peke yake kwa maslahi yake binafsi. Wanachama na viongozi wote, wajumbe wa mkutano mkuu, halmashauri kuu na kamati kuu, wote walisikitika na kulaani kitendo cha Richard Lyimo kuahirisha mkutano. Kwanza alianza kusema ofisi ya msajili imeahirisha. Tulipomdai barua akasema hapana, ni wadhamini wa chama wameahirisha. Tukasema kwa mamlaka ya katiba yetu wadhamini wa chama hawana mamlaka ya kuahirisha mkutano mkuu. Wananchi wakasema hapana, tusifanye vurugu, turudi majumbani, lakini mkutano mkuu ufanyike haraka iwezekanavyo. Tukaendelea kulalamika, wagombea na viongozi, tukaendelea kulalamika. Mahali pa kulalamika pale ofisi yoyote mnapokuwa mmesigana ofisini, mahali pa kulalamika ni kwa msajili wa vyama vya siasa. Ndiye baba yetu, ndiye mtafsiri wa sheria, ndiye anayetakiwa kutusikiliza, ndicho chombo pekee cha kwenda kulalamikia. Tukaanza kupeleka barua, tukalalamika, ikabidi Mheshimiwa Sisti aingilie kati kwamba mlikofikia sasa imevuka lengo la sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inatamka ndani ya mwaka mmoja kama kiongozi wa kitaifa amefariki, muwe mmejaza nafasi ya mwenyekiti. Mpaka tukavuka lengo la sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Sisti akatupangia tarehe yeye mwenyewe ofisini kwetu ambayo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 6 kwamba sasa fanyeni maandalizi pande zote mbili, ambao waliokuwa ni wagombea wanalalamika ofisi ya katibu mkuu, kaeni mkae muweze kupanga tarehe 29 mwezi wa 6, msivuke hapo. Mheshimiwa msajili Sisti, msaidizi wa msajili, baada ya kutoa tarehe tukaanza maandalizi. Maandalizi tunaandaa ofisi ya mkutano mkuu, ofisi ya katibu mkuu na wagombea watu wote. Tumefika hiyo tarehe yenyewe, tunamwambia Lyimo sasa twende kwenye mkutano, akasema a, tumeahirisha. Mnaahirisha tena nini? Tukaanza kwenda kwa msajili, tunaandikiana barua. Mheshimiwa msajili, Lyimo ana viashiria vya kuahirisha mkutano. Mkutano anaoahirisha wajumbe wote wameshatoka mikoani. Mkutano anaoahirisha jeshi la polisi limeishapewa taarifa, na jeshi la polisi tuliwapa siku 3 kabla. Na jeshi la polisi kwenye sheria ya vyama vya siasa inatambua jeshi la polisi kuhusu vyama vya siasa kwamba jeshi la polisi lina uwezo wa kuahirisha mkutano wa chama chochote endapo ikijiridhisha kwamba mkutano huu utakuwa una mapungufu au wa kufuata sheria au kuna viashiria vya kuvunja amani. Jeshi la polisi tulilipa taarifa siku 3 kabla kwamba mkutano wetu unapingwa na ofisi ya katibu mkuu na yeye amepanga kuahirisha mkutano huu. Kwa hiyo kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kutoka ofisi ya katibu mkuu. Tukamwandikia mkuu wa Kinondoni, akajibu kwamba nitafuatilia. Akafuatilia, akajiridhisha, akaona kwamba uvunjifu wa amani hautakuwepo.
Akatuma kikosi chake, zilikuja defender 3 kulinda mkutano wa kumchagua mwenyekiti. Tarehe 29 mwezi wa 6, wajumbe kutoka mikoa yote bara na visiwani wakafika Dar es Salaam, tukaenda ukumbini tukachagua mwenyekiti taifa. Wagombea ambao walikuwepo alikuwa Engineer Ivan Maganza, Kinanzalo Mwaka, Abu Changao, Stanley Ndamgoba. Ambaye hakufika alikuwa ni Richard Lyimo. Kwa hiyo wagombea wakashirikiana na wajumbe wakanijinadi wote, akapatikana mwenyekiti mmoja ambayo ni Engineer Ivan Maganza. Kesho yake tukaenda ofisini. Tarehe ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili hatukwenda, Jumatatu tukaenda ofisini. Tukwenda ofisini tukakuta wameweka mabaunsa, wakasema hamuingii ofisini. Hatuingii ofisini wakati tuna na mwenyekiti, wakasema haiwezekani. Jamani, karibu ngumi zipigwe. Wakasema tutamwaga damu, hatutaki kuwaona. Mabaunsa wana nguvu. Sisi tukarudi nyuma, tukasema hapana, tusivunje amani. Kesho yake tukarudi ofisini, wakasema hapana, hakuna kuingia ofisini. Ikabidi twende kwa msajili. Msajili, tumemaliza uchaguzi, tumejaza fomu ya P7, mwenyekiti wetu tumempata, huyu hapa. Akasema hakuna shida, nitawasikiliza. Akatusikiliza. Nimekwenda, kila anachotuambia tuandike cha kisheria tunampelekea. Kila tunachomwambia tuandike cha kisheria tunampelekea. Kila tunachomwambia tunampelekea. Lakini tukamwambia mpaka tuhuma za katibu mkuu ambacho amesababisha aweze kuondolewa kwenye nafasi yake ya katibu mkuu pamoja na mkutano mkuu, kwamba ilikuwa ni kuendesha chama binafsi kama chama chake. Yeye anajiita secretariat, anaandika barua kwa msajili, anaandika barua serikalini. Yeye anajiita mkutano mkuu, yeye anajiita kamati kuu, yeye anajiita halmashauri kuu na mkutano mkuu. Akishamaliza anagonga muhuri wa chama, anasema maamuzi ya chama ndio haya. Ni kosa kubwa la jinai. Baada ya kuahirisha mkutano mkuu mara mbili, wale wajumbe wa mkutano mkuu wakamwambia Lyimo ameondolewa kwa nafasi yake. Lakini kibaya zaidi, mbali na kuondolewa, akawa ametumia matumizi madaraka kwa kutengua viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu wa kina mama. Katiba ya TLP, wamama wanachaguana wenyewe vitengo, na vijana wanachaguana wenyewe, na wazee wanachaguana wenyewe. Yeye akamtengua mwanamke aliyechaguliwa na mkutano mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kina mama, akamteua mwanamke mwingine ambaye atakubaliana na matakwa yake. Tukamwambia umevunja sheria ya katiba ya chama cha Tanzania Labour Party. Akasema mimi nishaamua. Lakini tukaona hii nguvu anaipata wapi? Akasema mimi hamwezi kunifanya chochote kwa sababu mimi ninalindwa na ofisi ya msajili. Tukampelekea msajili kwamba huyu hata kama mnamlinda lakini anawaharibieni sifa, kwa sababu anapotamka waziwazi kwamba nyinyi ndio mnampa jeuri, na hiyo jeuri mnampa, kwa nini msikilize mtu mmoja? Kama sisi tumeshaleta maamuzi yetu chama, makamu mwenyekiti mimi ndio kiongozi wa katibu mkuu, nikatoa taarifa kwamba huyu anishirikishi kwa jambo lolote. Yeye ndiye anayelinda nyaraka za chama, yeye ndiye anayelinda nyaraka zote pamoja na nyaraka za jengo la chama cha TLP. Mjue lile jengo ni jengo letu la chama, sio jengo la mtu binafsi. Tulinunua kwa mtu binafsi, ni jengo la chama, na mheshimiwa marehemu Mrema ameliacha mikononi mwa chama. Tukajiuliza, huyu jeuri hii anaipata wapi? Wanawake wale walikuwa na vibanda vyao ambavyo vinawaingizia kipato. Baada ya Mrema kuzima tu dakika hiyo hiyo vibanda vyote akawanyang'anya wanawake. Pesa zote akaanza kuzitumia yeye mwenyewe. Tukamwambia hapana, warudishie wanawake. Wao walikuwa na malengo ya kuwatafuta wanawake wenzao, kuhamasisha wanawake, kutembelea wanawake mahali popote walipo, kuwasiliana na wanawake Tanzania nzima, bara na visiwani. Lakini unapowanyang'anya mradi wao ni uvunjifu wa amani, hujawashirikisha wanawake. Hiyo ni tuhuma ya pili. Tuhuma ya kwanza ukumbuke ni kuahirisha mkutano wa kamati kuu, mkutano mkuu. Tuhuma ya pili kuwanyang'anya vibanda. Tuhuma ya pili ni kuchukua mamlaka kuendesha chama peke yake wakati chama ni vikao. Tuhuma ya tatu kwa Richard Lyimo ikawa ni msajili alituma pesa za ukaguzi wa chama, vyama vyote vinakaguliwa. Alianza kutuma milioni 2. Hakushirikisha makamu mwenyekiti, Na hatukujua hizo pesa zilienda wapi. Na hizo pesa zikishaingia kwenye chama ni lazima halmashauri kuu ndiyo yenye matumizi, mapato na matumizi, kuweza kupanga matumizi na mapato. Akaingiziwa milioni 3 kwenye akaunti, zikawa jumla milioni 5. Hiyo pesa akumwambia makamu mwenyekiti ambaye ni mimi, akazitumia yeye mwenyewe, ikawa ni tuhuma ya 5. Lakini la kushangaza, tunapopeleka taarifa kwa msajili, msajili hamuiti na wala hamuulizi. Tukaanza kujiuliza, yawezekana kuna kitu nyuma ya pazia ambacho hatukijui. Richard Lima anasema hamwezi kunifanya chochote, mimi nalindwa na serikali. Tukamwambia haiwezekani, ni serikali ipi ya kulinda watuhumiwa? Kwa sababu kama ni serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watuhumiwa wote anawafukuza hata kwenye serikali yake. Sasa wewe kwa nini useme unalindwa na serikali? Tukasema haiwezekani. Ni lazima tutafute huyu sababu ya kulindwa na serikali wakati ni mtuhumiwa anaipata wapi? Wakati tunatafiti tukagundua kwamba kuna jengo la chama. Yawezekana jengo la chama cha Tanzania Labour Party, huyu mtu mawili, ama ameishaliwekea rehani ama kuna mchakato wa mazungumzo kuliuza hilo jengo. Na je, anaposema ninalindwa na serikali na anaposema ninalindwa na msajili, je, ndio wenye mazungumzo na hilo jengo? Tumekuja mbele yenu wa Tanzania myafahamu haya ambayo tunaingia chaguzi za serikali za mitaa. Hatuna mwenyekiti toka 2002 baada ya Mheshimiwa